Mimi sanaa inanilipa,
Mm.
hata kama ni kidogo inanilipa, kwa sababu ninajua malengo yangu ni nini kwenye sanaa,
Okay. Mm.
Sasa.
na itanilipa sana. Yeah, itanilipa sana sanaa kwa sababu nina malengo nayo makubwa na najua kwamba sanaa ni biashara na siichukulii sanaa kama kitu cha ziada. Mimi kwangu sanaa ni kazi, na sifanyi kwa ajili ya kupata umaarufu tu peke yake.
Mm. Mm.
Umaarufu utakuja najua, lakini cha kwanza nipate pesa, si ndio?
Ndio.
Yeah, sure.
Malengo ya sanaa ni kuelimisha jamii, si ndio?
Mm.
Lakini katikati ya kuelimisha jamii lazima na sisi wasanii tunufaike kwa sababu ni biashara.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nina malengo yangu ambayo siwezi kuyasema hapa, msije mkakopi.
Ukiona haki.
Msije mkayakopi. Kwa hiyo mimi sanaa inanilipa. Kwa hiyo hata wewe mwingine ambaye unafanya sanaa haikulipi, pengine unatakiwa kwanza ubadilishe mtazamo wako, namna ambavyo unaitazama sanaa.
Mm. Ndio.
Of course kuna wale watu ambao wanafanya sanaa for fun, kwamba mimi kitu ambacho napenda, kwa hiyo ikinilipa isiponilipa fresh, basi ni fresh, kwa sababu ndo malengo yake ni fresh.
Ndio. Mm. Sawa.
Lakini mimi malengo yangu, mimi nataka sanaa inilipe, watu wa reflect kwangu na wa desire kwamba natamani kuwa kama Smart kwa sababu anafanya sanaa, lakini pia tunaona na mafanikio.
Mm. Okay. Mm.
Unaona, kwa mfano nitamtolea mfano mtu mmoja anaitwa hapa hapa nchini, anaitwa REMY GALLIS.
Mm.
Hana kazi nyingi sana, si ndio?
Ndio.
Lakini vipi kuhusu mafanikio yake? Ana mafanikio.
Mm.
Na kwa nini ana mafanikio ambayo tunamuona nayo? Kwa sababu sanaa aliichukulia kama platform ya yeye kwanza kunufaika, pamoja na kuelimisha jamii, lakini pia imtoe sehemu moja kumpeleka sehemu
Mm. Nyingine.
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 Mm.
Kwa hiyo ni mtazamo wako tu, the way unaichukulia sanaa.
Okay.
Yeah.
Hapo mwanzo umesema una wasanii, hauna wasanii wa kwako, lakini una wasanii ambao wanaweza wakafanya kazi yako. Ukiwa unawahitaji sasa, huwa unawasainisha mkataba na unakuwa ni wa muda gani?
Hayo maswali tumuulize director. Je, huwa anatusainisha mikataba?
Hapana.
Yeah, wewe sasa wewe ndio among hao watu, mnasaini mikataba au
Yeah.
Yeah.
mnafanya kiurafiki rafiki?
Mikataba ipo.
Mm.
Yeah. Mikataba ipo. Maproducers wengi ambao wanaproduce hizi kazi za filamu wanakuwa na mikataba yao na wasanii ambayo makubaliano yote na kila kitu kinakuwa kiko humo
Mm. Mm.
Oh.
humo ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi, mwanzo wasanii walikuwa wanafanya kazi ile kirafiki, kujuana kwamba ngoja nikamsupport mwana, lakini this time wasanii wanajitambua.
Mm. Mm.
Yeah, wanajitambua na hawataki kutumika.
Good.
Kwa hiyo sasa hivi msanii yoyote yule ukimwita kwenye kazi yako atakuja, lakini akifika atahitaji mkataba.
Mm. Okay.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini mimi nipende kujua kitu kimoja. Kwenye kazi zako always wako unajua unapotengeneza kazi wage ina time kwamba mimi nimeweka malengo, hii kazi inabidi nikamilishe kwa muda huu, kuanzia mwezi wa kwanza labda hadi wa tano niwe nimetengeneza kitu fulani, kama scene fulani ziwe zimesha be shooted na ziwe zimesha be accomplished. Kwa wewe binafsi kufika kazi zako zote au kazi fulani ukiformulate wage inachukua muda gani?
Kila kazi na muda wake kulingana na ukubwa wa hadithi. Unaona? Kwa hiyo kuna kazi inaweza ikakuchukua muda mrefu na kuna kazi inaweza ikakuchukua muda mfupi, lakini kulingana na jinsi ambavyo umeidesign wewe hiyo kazi yako. So kila kazi, kila story, kila project inakuwa ina muda wake. Kwa hiyo hakuna ule muda exactly. Naweza nikasema kazi inaweza ikanichukua labda wiki 2 au mwezi mmoja au miezi 6. Hapana. Kila kazi inategemea na project unayoenda kufanya.
Sawa.
So unajua Jua Kali ni sales, kila siku wana shoot.
Mm.
Of course.
Yeah, kwa hiyo
Sasa tukichukulia kwamba mfano mimi kama script writer, kama director, Mimi binafsi unanishauri nini ili niweze kuimprove niwe level moja kwenda nyingine, nisiwe yani natamani niwe kama wewe, unanishauri kitu gani?
Wewe script writer ambaye unatamani kuwa kama mimi, ninakushauri kuwa wewe kwanza kabla ya kutamani kuwa kama mimi, kwa sababu huwezi kufiti ukiamua kuwa kama mimi, na mimi siwezi kufiti nikiamua kuwa kama wewe.
Yeah. Niwe mimi.
Cha msingi jiamini, amini unachokifanya, lakini pia amini katika swala la wakati na kujipa thamani wewe mwenyewe. Ukiwekeza katika wewe binafsi na ukajitambua nini unatakiwa kufanya, basi huo ujasiri wako na hiyo confidence itakupeleka kwenye mafanikio yako.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Wow, turudi kwenye swala la washiriki kwenye movie. Maana kuna wadada wengi wanaleta hizi nini? Wanakuwa wanaleta malalamiko kwamba director, ukitaka kufanya kitu kwa director inabidi utoe rushwa, inabidi ufanye nini. Wewe najua umefanya kazi na watu wengi sana. Hili swala lipo bado linaendelea ama ndo nani madirector wanachukua wamehamia upande wa pili kuchukua rushwa ya pesa sio tena zile rushwa za ngono au ikoje?
Madirekta wako wapi kwanza tuwaulize hilo swali?
Umefanya nao kazi nyingi sana.
Kwa experience zako kwenye kazi zenu.
Tuwapigie simu tuwaulize wanafanyaga hayo. Unajua kila kazi haikosi changamoto, eh? Hasa kwa nyie watoto wa kike.
Sawa sawa.
Mna changamoto nyingi sana katika kazi.
Ndio.
Hasa mkiwa warembo.
Ehe.
Si mnajiona mlivyo warembo lakini. Sasa changamoto zinakuwepo kwenye kazi, lakini kama nilivyosema mwanzo, wewe mwenyewe binafsi unatakiwa kujisimamia kabla hujasimamiwa na mtu yoyote yule. Tamaa za kutaka kufanikiwa au kujulikana kwa haraka ndio kitu ambacho huwa kinawaingiza kwa haraka sana kwenye matatizo hawa dada zetu na hata wanaume pia sometimes.
Okay.
Ni kwa sababu ya tamaa ya kujulikana kwa haraka.
Kwa haraka.
Kitu ambacho naweza nikawashauri kama kuna watu wanapitia changamoto za namna hiyo, kama una kipaji, kama una talent, unaamini kwamba Mungu amekupa, huna haja ya kurush.
Okay.
Subiri, jipe thamani wewe mwenyewe.
Muda utaongea mwenyewe.
Tabia ya wanaume, ukishaanza michezo ya kukubali kutoa rushwa hiyo ya ngono ili upate kazi, hayo yatakuwa ndo maisha yako katika kipindi chote cha maisha yako ya sanaa, kwa sababu wanaume huwa wanaambizana kwamba huyu bidada, mbona very very simple, ukitaka afanye kazi zako wewe approach ni mrahisi sana, na watakusoma kwamba huyu dada anataka kufanikiwa kwa haraka, kwa hiyo watachukua huo kama udhaifu. Lakini the end of the day utaishia kuwa mdangaji na kipaji chako kitakufa. Yeah.
Okay.
Ila kipaji hakina deadline. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa wavumilivu na kusubiri.
Narudi hapo.
Yeah. Kipaji hakina deadline.